Hello, kwa majina naitwa Ibrahimu Mkinga, ni Head of Digital wa ST Bongo na TV3. Niko mbele yenu kuweza kumzungumzia kwa uchache mpendwa wetu Ombeni Phiri ambaye ametutoka siku kadhaa zilizopita. Ombeni niliweza kumfahamu takriban miaka 8 ama 9 iliyopita, ndipo niliweza kukutana na Ombeni kwa mara ya kwanza. Tulikuwa tunafanya kazi katika taasisi moja tukiwa pamoja, ambapo yeye alikuwa kama project manager kwenye ile taasisi na mimi nilikuwa kwenye upande wa social media administrator kwa kipindi hiko. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi kwa karibu sana, na tulifanya kazi pale mpaka ikafikia hatua yeye alitoka akasafiri akaenda nchini South Africa, lakini kusafiri kwake haikufanya kwamba mawasiliano baina yangu mimi na yeye yakatike. Tulikuwa tunaendelea kuwasiliana mara kwa mara akiwa nchini South Africa mpaka alivyorudi, na mpaka tukaja kujikuta tunarudi tena kwenye kampuni nyingine ambayo sasa hivi ndio inaitwa QI Group, ambayo ndani yake kuna ST Bongo na TV3. Kwa hiyo tukawa hapa kwa pamoja, yeye akiwa kama project manager, lakini mimi nilikuwa kwenye upande wa digital. Ombeni kwangu mimi naweza nikasema hakuwa tu mfanyakazi mwenzangu, bali alikuwa ni mtu wangu wa karibu zaidi. Yaani katika watu wa karibu ambao nilikuwepo nao ofisini, ni Ombeni alikuwa mmojawapo. Ni mtu ambaye alikuwa yuko karibu sana na mimi. Yaani yuko karibu kiasi kwamba ilikuwa hata baadhi ya vitu ambavyo vinanihusu mimi nilikuwa yeye ni mtu ambaye nilikuwa namshirikisha sana. Iwe vinahusu kazi ama vinahusu mambo yangu binafsi, Ombeni alikuwa ni mtu ambaye namshirikisha kwa kiasi kikubwa sana. Na ni mtu ambaye alikuwa ananipa ushauri pale ninapokuwa nina changamoto yoyote, basi naweza nikaongea na Ombeni akaniambia, Ibra fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu ni mtu ambaye tunafahamiana kwa miaka mingi. Kwa hiyo ananijua weakness zangu, anajua ubora wangu, anajua changamoto zangu, anajua kwamba hiki Ibra anakiweza kukifanya, hiki hawezi kukifanya. Kwa hiyo ilikuwa ni mtu ambaye ni rahisi sana ninapokuwa nimestuck sehemu yeye kunishauri, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ananijua vizuri sana. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye naishi naye kwa namna hiyo. Na katika kazi tulipokuwa nafanya, Ombeni ni mtu ambaye alikuwa nikimkwaza mara nyingi, nikimkwazaga huwaga sio mtu wa kununa ama sijui atakuona hata kusemesha. Hapana, ataendelea kukusemesha, ataendelea kuongea na wewe japokuwa moyoni ana kitu chake, lakini ni mtu ambaye alikuwa labda nikimkwaza atamfuata mtu atamwambia bana, Ibra akafanya moja mbili tatu, afu yule mtu ataweza kuja kunifuata, lakini yeye alikuwa hawezi kuninunia, hawezi kufanya kitu chochote. Ombeni alikuwa ni mtu wa aina hiyo. Na mara ya mwisho kitu ambacho nakumbuka kwa Ombeni ilikuwa ni siku ya mwisho ambayo tulionana, kwa sababu Ombeni kuna kipindi alikuwa ameumwa, alikuwa anaumwa sana, akawa hatupo naye ofisini kwa muda kama mwezi mmoja hivi. Kwa hiyo akarejea, tukaamini kwamba amerejea akiwa na afya njema kabisa, akawa anaendelea na shughuli zake kabisa. Ni kipindi ambacho siku ya mwisho nakumbuka tulikuwa tumekaa ofisini, tuko mimi, kuwepo bosi wetu Skawa ambaye ni program manager, tulikuwepo naye, ni yeye, ndio ilikuwa siku ya mwisho. Tulikuwa tunaongea vizuri mpaka tukala chakula kwa pamoja, na baadaye muda wa kuondoka tuliondoka pamoja, kwa sababu mimi na Ombeni tulikuwa tunaishi mtaa mmoja, yani pale ninapokaa mimi unaanza kwake afu then unafuata yeye nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi unafuata mimi nyumbani kwangu. Kwa hiyo ilikuwa kila siku lazima tuondoke pamoja. Kwa hiyo nakumbuka siku ya mwisho ilikuwa mida ya jioni hivi. Mimi alitangulia kushuka chini, akaniambia vipi Ibra, tunaondoka sasa hivi? Nikamwambia tunamalizia, kuna kitu tunamalizia, tunaondoka. Basi tukawa tumeondoka. Sasa tulifika sehemu ambapo huwa ndo ananiacha. Kuna sehemu moja wanaita, ukipita hii njia ya chini ya Mbezi, kuna sehemu moja inaita Juliana. Sasa kwa mbele Juliana pale kuna shopping mall moja iko upande wa kulia hivi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ndo alikuwa ananiacha pale, mimi naenda kama naelekea Jangwani Sea Breeze, yeye ananyoosha zake. Kwa hiyo hiyo siku tulikuwa tumekaa pale, akawa tumepaki pale. Wakati tumepaki, wakati bado sijashuka kwenye gari, akawa kuna maneno fulani aliniambia. Kwangu mimi nahisi kama vile yani ndio ilikuwa kama ananiaga, naweza nikasema.
Na ilikuwa ni maneno ambayo mpaka kesho nitaishi nayo. Aliniambia kwamba Ibra alikuwa na mipango ya kufungua ofisi ya home security, I mean kufunga hizi CCTV camera, kufunga vitasa vya milango vya vile vya umeme. Kwa alikuwa tayari kwenye hiyo process, tayari ameshapata vibali, yani alikuwa tayari anaelekea katika hatua za mwisho. Kwa hiyo akawa amenishirikisha lile jambo lake, na mimi akanishauri akaniambia, Ibra, tafuta kitu kingine ambacho kitakuwa kinakuingizia kipato. Kiacha kazi ofisini unafanya majukumu lako, lakini kuna mengine nje huwa unayafanya, uwe na jambo ambalo linakuingizia kipato. Kikweli ni kitu ambacho naweza nikasema ameniachia kama homework niifanyie kazi, kwa sababu ndiyo yalikuwa maneno yake ya mwisho kuzungumza na mimi. Kwa hiyo bado yale maneno kila dakika yalikuwa yananikaa kichwani, na siku ya pili yake ndio siku ambayo tukapata hizo taarifa kwamba yuko hospitali na hali yake ni mbaya. So siku moja kabla nyuma ndio niliongea naye hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye nitamkumbuka kwa vitu vingi sana. Na kingine ambacho kinanifanya nimkumbuke, naweza nikasema mimi kuondoka kwa Ombeni nimekuwa kama mkiwa. Nimekuwa kama mkiwa kwa sababu Ombeni ni mtu ambaye alikuwa yuko karibu sana na mkurugenzi. Kwa hiyo unajua ukishakuwa na karibu na mkurugenzi, kuna vitu vingine ambavyo mnaweza mkawa mnaongea. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, unajua kama unajua sio kila nyakati ofisini unakuwa uko perfect. Kuna wakati unakuwa unakosea, kuna wakati unakuwa uko sawa. So kuna zile nyakati ambazo unakuwa unakosea ambavyo management maybe ama watu wajua hawezi kuja kwako direct. Lakini ilikuwa kupitia Ombeni nilikuwa naweza kupata maybe bana, hebu unajua sasa hivi kuna vitu unavifanya unavikosea sana, hebu rekebisha hapa, rekebisha hapa, rekebisha hapa. Hebu sasa hivi bana, hivi vitu unavifanya vizuri sana, hebu ongeza juhudi hapa, weka juhudi hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni mtu ambaye ananisaidia kunijenga na kujua status yangu ofisini sasa hivi ikoje. Ila kiukweli nitamkumbuka kwa mengi sana Ombeni. Yaani ni mtu ambaye wakati mwingine nawaza nasema labda kwamba kaenda tu safari anarejea, lakini ndio hivyo mipango ya Mungu, na nitaendelea kumuenzi kwa yale mema yote ambayo alikuwa anayafanya. Nitaendelea kumuenzi kwa jinsi ambavyo alikuwa anaishi na watu. Ombeni alikuwa anaishi na watu vizuri sana. Huwezi kukuta mtu anamzungumzia vibaya Ombeni. Huwezi kukuta mtu anakuambia nimekwazana na Ombeni. Yaani ukikwazana na Ombeni basi ujue wewe ndio una tatizo, lakini hakuwa Ombeni. Ombeni ni mtu ambaye alikuwa yuko anaishi vizuri na kila mtu, anacheka na kila mtu, umkwaze, umkosee, yeye atacheka na wewe. Huyo ndio alikuwa Ombeni. So hayo ndio yangu machache kwa mpendwa wetu Ombeni Phiri.
The Spirit Show.